Hifadhi ya Taifa Tarangire, paradiso ya tembo. Hifadhi ya Taifa Tarangire inasifika kwa kuwa na makundi makubwa ya tembo na pia eneo hili linasifika kwa kuwa na ndege wengi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Hifadhi ya Taifa Tarangire iko umbali wa kilomita 121 kusini magharibi mwa jiji la Arusha. Ukiwa jijini Arusha, unaweza kufanya safari ya siku, yaani day trip, kwenda kutazama vivutio na kurudi jijini Arusha.
Tuko tayari kwa safari. Tunaelekea Tarangire. Elephant Paradise.
Utalii ni sehemu ya lishe ya akili. Ilishe akili yako mambo mapya. Unaposafiri kwa lengo la kwenda kuona wanyamapori, mandhari au vivutio vingine mbalimbali, huwa akili inafurahi na kuwa kama mpya. Kazi kubwa ya akili zetu ni kufikiri vizuri, na huwezi kufikiri kitu ambacho hujakiona, hujakisikia na hata kukisoma. Kwa hiyo, unapokuwa mtalii unalisha akili yako mambo mapya ambayo utayatafakari. Unapotembelea hifadhi za taifa au maeneo yaliyohifadhiwa, unapata nafasi ya kuelimika na kupata maarifa kwa njia mbalimbali.
Ninawakaribisha sana hifadhi ya Tarangire. Tumepata wageni wapatao 700 kutoka chama cha wafanyakazi wa serikali na afya.
Hifadhi ya Taifa Tarangire inaweza kutembelewa kipindi chote cha mwaka, japokuwa wakati mzuri zaidi wa kutembelea hifadhi hii ni kuanzia mwezi Juni hadi Septemba na kuanzia Disemba hadi mwanzoni mwa mwezi Machi.
Takriban gari 108 za kitalii ambazo
zimebeba wajumbe wote wataingia Tarangire. Tumekuwa tukisapoti utalii wa ndani kuona maliasili yetu ambayo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mwaka juzi tumefanya Ngorongoro. Mwaka jana tulikuwa Serengeti, mwaka huu tumesema twende Tarangire.
Ni wageni wengi ambao wameweza kuwa nyuma ya uhamasishaji aliofanya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi kile cha Royal Tour.
Tunampongeza sana Mama Samia Hassan Suluhu kwa ajili ya kuanzisha hiki kitu na sisi tuko pamoja naye kumsapoti.
Lazima Watanzania tuenjoy rasilimali zetu.
Nimefurahia muda wetu ulivyopokelewa, kwa kweli kitu kizuri sana na kimevutia.
Wageni safi! Safi! Karibuni wageni wetu Tarangire.
Ni hifadhi ya taifa ya Tarangire. Tumekuja kufurahi pamoja na watalii wa ndani, na hapa tumepokelewa na wenyeji wetu kabila la Wamasai, ambapo wametupa burudani ya kutosha.
Kabla ya kuingia kujivinjari ndani ya hifadhi ya taifa Tarangire, unakosaje sasa kutembelea hifadhi hii kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Rais Samia kwenye Royal Tour, lakini pia kuchagiza utalii wa ndani na kufurahia vivutio ambavyo tumejaliwa na Mungu sisi wa Tanzania.
Tunawakaribisha sana sana sana.
Kwa ujumla katika hifadhi hii watafurahia mandhari, watafurahia makundi mengi ya wanyama. Ni eneo ambalo huwezi kujutia. Utaweza kuona hata wanyama wengine ambao ni wale big five isipokuwa tu faru. Na katika hifadhi hii sio wanyama tu, lakini kuna aina nyingi za ndege ambao ni zaidi ya 550. Kwa hiyo kila anayekuja katika hifadhi hii atafurahia na hatajutia kwa nafasi hiyo.
Tumekuja tembelea mbuga yetu nzuri ya Tarangire.
Kwa kweli, kwa jinsi ambapo walivyokuja na kauli mbiu ya kusema kwamba The Royal Tour kumwenzi mama, ni kweli, kwa maana ya kwamba kujikusanya kwa kiwango kikubwa namna hii, wanaona kuna umuhimu sana wa kuweza kumsapoti mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake kubwa aliyoifanya ya kutangaza utalii.
Tupo kwa ajili ya kulienzi hilo na tutalifanya hilo wakati wote.
Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.
Mambo yote ni
Royal Tour kweli imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa na mchango mkubwa sana kwa nchi yetu. Tunaona jinsi watalii wanavyozidi kumiminika hapa nchini.
Na kwa kweli jitihada za Rais kupitia Royal Tour tumeshuhudia matokeo yake kwamba sasa hivi watalii wako wengi, lakini hata wa ndani tumeanza kuchangamka na kufaidi rasilimali zetu kwa njia ya utalii.
Watalii wamekuwa wengi wengi sana ukilinganisha na kipindi kilichopita. Mwaka jana na mwaka huu idadi ya watalii imezidi kuongezeka. Kwa hiyo nipongeze tu pia kazi kubwa ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais ya kuweza kuact kwenye hiyo Royal Tour, imeweza kuwavutia watalii wengi zaidi.
Ni mambo makubwa ndani ya Royal Tour, eh?
The Royal Tour.
Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye filamu ya The Royal Tour alikuwa akimuongoza Peter kwenye vivutio mbalimbali. Kaminyonge, kwenye filamu hii umependa sehemu gani hasa?
Kuna sehemu mbili nazipenda sana kwenye ile filamu. Ya kwanza Zanzibar, kuna sehemu yuko na rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, wanavua samaki. Yeye mama anasema huyu mkubwa ni wa kwangu huyu, mkubwa huyu ni wa kwangu huyu.
Whoa.
Oh, mine is too heavy. Peter, would you give me a hand?
Yeah.
Yeah.
Oh my God.
Yeah.
It is heavy.
It's heavy. It's bigger. Ooh. Ooh. The biggest one is mine. The biggest one is for the president. Wahoo, wahoo. I've done it. I caught it.
What is it?
Wahoo.
Wahoo to you.
Woo.
Kwa kweli sikuwahi kuona Mheshimiwa Rais anaendesha gari, na tena gari yenyewe Land Cruiser afu manual, lakini mama anapiga gia kwa kwenda mbele. Kicho kipande kimenivutia sana.
And our guide on this special journey is someone who knows this country better than most. She's explored its expansive terrain, talked to its many peoples, and championed their dreams. She's a woman who's lifted herself from humble beginnings.
Lakini pia Serengeti kuna sehemu ameshushwa Yuko kwenye mbuga peke yake, alafu anaonyesha kwamba hii ni mali ya Watanzania without no fear, yuko pale. Hizo sehemu hizo mbili zinanifurahisha sana mimi, kwa sababu ni nadra sana kiongozi wa nchi kufanya vitu kama hivyo,
Tena yeye mwenyewe kuweza kwenda kwenye hifadhi zetu kutangaza utalii.
kama hapendi watu wake, kama hapendi nchi yake kusonga mbele.
Na nilifurahishwa sana, watu wengi wanapata faida. Watalii wenyewe wanaenjoy, wanaotoa huduma wanaenjoy, hoteli anaenjoy, everybody wanaenjoy. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo linasaidia kuongeza uchumi wa nchi yetu.
Hifadhi ya Taifa Tarangire ina vivutio vingi vya utalii, kuanzia aina mbalimbali za uoto wa asili, wanyama na ndege wanaopatikana kwenye nyika na kwenye ardhi oevu.
Safari ya Tarangire nimefurahi sana kwa sababu kwanza ni mara yangu ya kwanza kuja Tarangire. Pia
Katika ziara hii tumejifunza mengi, tumeona uoto wa asili,
Nimeona makundi makubwa ya wanyama, kwa mfano nimeona makundi kubwa sana ya tembo. Sijawahi kuona tembo wakubwa kama hawa.
Kwa kweli safari yangu ni mzuri sana, sijawahi kumuona tembo kwa karibu namna hii. Nimefurahi sana.
Ukikutana na watu wapya kwenye maisha, hata mambo mapya yanaanza kuingia kwenye maisha yako. Kutalii ni fursa ya kukutana na watu wapya na kujifunza.
Kwa nini tembo time za mchana wanakaa chini ya mti wakiwa tembo wakubwa, wakati na wadogo?
Kipindi cha jua wanyama wengi wanapenda kujificha kwa ajili ya kivuli. Ni kwamba wapo wametoka kula na wanapumzika kidogo, jua likipungua watatoka, wataendelea kula. Tembo ni miongoni mwa wanyama ambao wanakula masaa mengi zaidi ya wanyama wengine. Tembo ana uwezo wa kula kwa masaa 20 mpaka 22 kwa siku, tofauti na wanyama wengine. Anakula muda mrefu kuliko muda wa kupumzika. Atapumzika muda mchache, jua likipungua ataendelea na safari ya kula.
Guide, tembo hawa wamekaa kwenye grupu moja, yaani ni familia. Labda utuelezee tembo hawa wamekaa kwa staili hiyo ni kwa namna gani?
Tembo hawa wapo ni majike, lakini pia mkiangalia vizuri kuna watoto wadogo. Hawa tembo jike mara nyingi sana ili grupu linaongozwa na tembo jike ambaye huwa anaitwa matriarch, na huwa ndo tembo mkubwa kuliko tembo wote, ambaye kwa wakati wote ataongoza grupu hili na atawaongoza kwa hisia. Atakapowaambia simameni pia watasimama, twende pia watakwenda. Kwa hiyo Tarangire ni miongoni mwa mbuga ambayo ina tembo wakubwa zaidi na zaidi, na ni magrupu makubwa ya tembo unaweza kuyaona. Kama mnavyoona kuna watoto wadogo ambao pia wanakuwa protected na mama zao kwa karibu zaidi kwa sababu ni wadogo. Pia wanaweza kujificha pale wanapoona kuna tatizo linatokea au kuna kitu kibaya kinatokea, mama anakuwa karibu nao zaidi ili kuweza kuwa protect.
Pia nimeweza kumuona swala mkubwa ambaye nimeambiwa anaitwa pofu.
Tumeona simba, tumeona swala,
tumeona pundamilia.
tumeona,
Twiga wakitembea kwa maringo.
tumefurahi sana sana sana.
Nitajitahidi nije na familia yangu kwa sababu watoto wetu wanasoma tu katika vitabu, wanasoma katika TV, lakini hawawezi wakaona urithi tuliokuwa nao katika nchi yetu.
Kwa kweli tumeenjoy sana.
Ninatoa wito kwa taasisi zingine na wadau wengine.
Tushiriki utalii wa ndani, turithishe haya kwa vizazi vyetu.
Jamani wa Tanzania, njooni, njooni kwa wingi, njooni tuangalie mbuga zetu. Mambo ni mazuri na bei ni rahisi mno.
Ni zamu yako sasa kuilisha akili yako mambo mapya ukiwa na familia yako, marafiki au taasisi, kama walivyofanya hawa wenzetu kujikusanya kwa wingi na kutembelea hifadhi ya taifa Tarangire. Utalii popote, fahari ya nchi yetu.